Ikawa imempa mtu fulani. Nao kuna wale walimuona William Ruto kama kuwa ni uendelevu wa serikali iliyokuwa ikiondoka, wakamuona Raila Odinga kama mtu ambaye ni kiongozi mwema mbadala. Lakini sasa anapohamia katika hiyo serikali ambayo ameitaja kwamba ni serikali iliyoibwa, wanaanza kumwona kama mhaini na wanaanza kutazama kama kunaweza kuwa viongozi wengine mbadala. Na kitu kikuu ambacho watu hutaka katika maeneo tofauti tofauti ni kuweza kuwa na jalali mmoja mzuri bingwa ambaye anaweza kuwashirikisha na kuwalete pamoja, na kisha walete pamoja wakawa sasa wana msimamo wao kama jamii fulani kutoka katika eneo fulani, na wanangojea kuongozwa na kuambiwa kwamba njia ndio hii, twende kwa hii njia.
Ndio.
Na tangu alipoondoka katika uwanja wa siasa mwenda zake Simeon Nyachae, eneo la Kisii halijakuwa na kiongozi ambaye tuweza kusema yeye ndiye mlingoti, yeye ndiye kinara, uti wa mgongo katika siasa za eneo hilo, na mara nyingi huwa vyachukua muda.
Ndiye kinara katika eneo
Tukiangalia katika historia, walianza naye Lawrence Sagini katika miaka ya kule mbeleni, wakaja hapo wengine katikati kidogo akina Nyamweya, akina Omanga hapo walikuwa wanaonekana, lakini yule ambaye aliimarika akawa twisti kama mlingoti alikuwa ni Simeon Nyachae.
Nyachae.
Na baada ya huo wakati sasa yuanza kujitokeza Fred Okengo Matiang'i ambaye
Ehe. Anapigiwa upato.
anapigiwa upato na wataandamana.
Ila wakati ambapo hili linaendelea, kuna hawa walio ndani ya UDA wamenyamaza, wazungumzi lolote. Hata hii leo wengi nilio watafuta kuwa katika nafasi hii kuzungumza, mtu alikuwa anasema ni hiyo kidogo nisizungumze, na wanahofia kuzungumza. Kwa nini? Wapo ndani ya UDA wanaunga mkono serikali, ila hawataki kulizungumzia hili kwa sana.
Nasema kwamba simba anaponguruma mcheza nani?
Wakati umelizungumzia hilo imenikumbusha pia swala la umesema kuchanganya dawa, lakini wakati ambapo Matiang'i anajitokeza, kuna wale wanahisi pia ni kibaraka cha rais aliyestaafu Uhuru Kenyatta, ila sio mtu ambaye amejisimamia mwenyewe, na hili pia linazua utata kwa baadhi ya minong'ono na kwa baadhi ya sehemu za siasa.
Kwanza kabisa ni wakosoe wale ambao wamekuwa wakisema kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta anyamaze, ati asiseme chochote, ati akaketi kule Shaweri. Nafikiri huo ni upungufu wa kuelewa masuala ya kisiasa. Tumeweza kuona hata kule Marekani Rais Obama mara kadha wa kadha alikuja akampigia debe Hillary Clinton, akampigia upato Joe Biden na vile vile huyu Kamala Harris. Kwa hivyo kila mtu ana huo uhuru wa kuweza kujiunga au kumpendelea mtu fulani, na hata akiwa na uwezo wa kuweza pia kumfaa kwa hali na mali wakati wa uchaguzi kumthamini, sio vibaya. Na kumwona mtu kama kibaraka, nafikiri ni kuweza kudunisha huo uwanja wa siasa. Fred Okengo Matiang'i huenda akawa na ulemavu wake. Kuna masuala tu ambayo atatakikana ayazungumzie, kwa sababu wajua kila mmoja ana ulemavu wake, ana historia yake, ana madoa yake, ana kule ambako anatoka kihistoria, sio kutoka kumaanisha kule ambako amezaliwa.
Ana doa yake
Kuna nafasi zile utendakazi wake, lakini hata hivyo tumjuavyo ni kwamba ameweza kuwa ni mtu imara tu katika Zile daraja ambazo aliweza kupandishwa na kupewa majukumu na kuambia simamia wizara ya elimu, kabla ya hapo simamia wizara ya habari na utangazaji.
katika utendakazi wake.
Kuna vitu ambavyo kazi zake alizifanya na zajizungumzia zenyewe.
Kazi zake zinajizungumzia
Kisha baadaye akaingia katika wizara ya masuala ya ndani na usalama. Hapo kuna maswali kadha wa kadha ambayo itabidi aweze kuyazungumzia.
kama yale ambayo Apollo Kamau katika taarifa yake ameyazungumzia.
Ameweza kumyazungumzia. Mimi sitaki kumtuhumu au kumhukumu kabla hajajitetea, lakini ningalikuwa mshauri wake ningalimwambia kwamba ajitume yeye mwenyewe kabla hayo maswala hayajazidi kiasi, aweze mwenyewe
Umesema asiachie upinzani nafasi, ama wale ambao wanampinga upinzani nafasi ya kuyazungumzia, achukue kipaza sauti aeleze Wakenya
mtu huchukua kipaza sauti ukawaita wanahabari na wao pia ukawatangazia kwa njia iliyo rasmi, sio tu kule kwa juu ya magari jinsi ambavyo tumezoea katika hili taifa letu, na kuwatangaza kwamba mimi nitawania. Unakuwa wewe pia umekuwa ni kama tu wale wengine ambao wako katika huo uwanja, na mara nyingi yale wanayoyazungumzia yanakuwa ni kama sarakasi. Wewe itisha kikao cha wanahabari, utuite hapo, tutakuja tukiwa wanahabari na vyombo vyetu, na utangaze. Ukisha tangaza, utupe nafasi ya kuweza kukuuliza maswali mazito mazito, na uwe tayari umejitayarisha na kuyajibu hayo maswali kwa njia inayostahili, inayotosheleza.
kuyajibu
Na kisha baada ya hapo utoke katika eneo la Kisii, kwa sababu hutaki kuwa rais wa Kisii, unataka kuwa rais wa taifa zima la Kenya, na uanze
Wakisii, kujieleza kwa Wakenya.